Unapendeza, unashangaza Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu. Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu. Unapendeza, unashangaza, wewe ni Mungu. Unapendeza,
Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumunga Mungu amenihurumia. Antifoni na Zaburi ya siku ya leo majira haya ni ule ukurasa wa 290 kwa 391 wenye vitabu vikubwa, kitabu kidogo 290 na kitabu kikubwa ukurasa wa 391. Zaburi ya siku ya Bwana.
Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Mfalme wako ni mfalme wa zamani zote. Mwana Nuruni umefanyika taa, kwa njia zetu sasa tukonana.
Umetutoa mbali kule kusikofaa, kwenye nge na nyoka ukatuhifadhi. Umetuleta nuruni, tumefanyika taa na mwanga kwa njia zetu, sasa tukonana. Unayefanya ni wewe, unayefanya ni wewe, hata tukikosa. Unayefanya ni wewe, unayefanya ni wewe, hata tukikosa ni wewe. Unayefanya ni wewe, unayefanya ni wewe, hata tukikosa ni wewe,
Haijalishi twapitia mangapi na wala tuna magumu gani,
Hata tukikosa ni wewe
Bwana umejibu mangapi?
Hata tukikosa ni wewe
Bwana, haijalishi tumeomba mangapi na wala umejibu mangapi Bwana,
Hata tukikosa ni wewe unaturejesha.
Bwana, haijalishi twapitia mangapi na wala tuna magumu gani,
Hata tukikosa ni wewe unaturejesha.
Bwana, wewe ni Mungu usio na upendeleo na wala hutazami sura.
Hata tukikosa ni wewe unaturejesha.
Bwana, hata tukikosa
Hata tukikosa ni wewe unaturejesha.
Bwana, unayefanya ni wewe,
Unayefanya ni wewe, unayetenda ni wewe, hata tukikosa ni wewe unaturejesha.
unayetenda ni wewe, hata tukikosa Bwana, unayefanya ni wewe,
Unayefanya ni wewe,
unayetenda ni wewe Yesu, hata tukikosa
unayetenda ni wewe, hata tukikosa ni wewe unaturejesha.
Bwana.
Bwana, matendo yako ni mazuri. Natamani dunia yote nzima ijue jinsi wewe ulivyo mzuri. Hulinganishi, hufananishi Bwana, matendo yako ni mazuri. Natamani dunia yote nzima ijue jinsi wewe ulivyo mzuri. Hulinganishi, hufananishi Bwana, matendo yako ni mazuri. Natamani dunia yote nzima ijue jinsi wewe ulivyo mzuri. Hulinganishi, hufananishi Bwana, matendo yako ni mazuri.
Na wewe umetoka kama ndege kwenye mtego wa mwindaji. Ahimidiwe Mungu ambaye aliuvunja mtego na kukutoa salama. Shangilia jina Bwana Yesu atukuzwe.
Sikuja kuhubiri, nilikuja kutangaza. Shika jirani yako tu mkono, mwambie hongera kwa uzima na afya, mwambie karibu kwenye ibada, mwambie Yesu yuko hapa na yupo kwa ajili yako. Amen. Kama amependeza usione wivu, mwambie tu umependeza, na hata kama unaona hajapendeza mtie moyo ili kesho apendeze. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Niende kwenye matangazo yetu ya tarehe ya 9 ya mwezi wa 6 2024, ikiwa ni siku ya pili baada ya tatu, na tunaongozwa na kichwa kinachosema heri wenye moyo safi. Tangazo la kwanza, napenda sana kuwakaribisha Wakristo wote mliofika katika ibada ya leo. Aidha, tupende sana kuwakaribisha wageni wote mliojumuika pamoja nasi kwenye ibada hii takatifu. Wageni walioleta vyeti vya safari ni hawa wafuatao. Mgeni wa kwanza ni ndugu yetu mtumishi wa Mungu Gwakisa Mwakyoma ambaye alikuwa kwenye huduma, alikuwa na mkutano kama si semina huko Igurusi, lakini tunamshukuru Mungu aliyemfanikisha na kuifanikisha huduma na amempa neema ya kurudi salama. Mtumishi, unaweza ukasimama mahali ulipo. Lakini mgeni wetu wa pili ni ndugu yetu mpendwa Eli Andalwise Mwakalobo kutoka usharika wa Rwanda. Kama yupo pia tungeliomba aweze kusimama. Namuona pale mtumishi wa Mungu. Lakini pia kipekee kwenye ibada hii, kabla sijatambua uwepo wa wageni wengine ambao wamekuja bila vyeti, lakini Tuanze na mgeni mmoja ambaye amekuja bila cheti, lakini ni mtu muhimu sana kwenye huduma ya Mungu kwa habari ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ameifanya Injili ivuke mipaka kwa njia ya uimbaji, na huyu mtu ni miongoni mwa watu walionifanya mimi nipende kuimba pia. Nilikuwa nampenda mtu mmoja anaitwa Robert Kelly, lakini huyo ni wa kule. Sasa huku mtu mmoja aliyenifanya nipende kuimba yuko hapa. Haleluya. Chapa makofi kwa hata kama hujamuona. Bwana Yesu asifiwe. Nimtaje? Uko tayari kumshangilia Mungu kwa ajili yake? Uko tayari kumtukuza Mungu kwa ajili yake? Chapa makofi kama ni kweli. Chake itakuwa ni tarehe ya 30 ya mwezi wa 6, na tunaendelea kuomba wapendwa watu wa Mungu. Tutaanza kuzitumia zile bahasha zetu maalum za sikukuu katika siku hii ya leo, na tutaomba wazee wa kanisa mtapita hapa mbele kulingana na utaratibu utakaotolewa na kiongozi wa ibada. Lakini la muhimu tufahamu kwamba tunaanza sikukuu ya ushirika ambayo kilele chake ni tarehe 30, na tunaomba zile bahasha za sikukuu basi zianze kutumika, na kama utaikosa ile bahasha ya sikukuu, tumia bahasha ya kaki, lakini hakikisha pale juu na ya ushirika, lakini pia weka majina yako hapo, kwa sababu wazee leo watagawa bahasha za kaki, kuna dhabihu, lakini kuna hiyo sikukuu ya ushirika kwa wewe ambaye hauna bahasha.
Hakuna Mungu kama wewe Yahweh, unaweza. Tembea kidogo. Yeah. Unaweza. Yeah. Mshindi. Hallelujah.
Mungu Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii njema ya kuwa nyumbani mwako. Asante kwa uliyetuita kwa neema yako kwamba tufike tuingie kanisani mwako. Watoto wako wanafurahi na kukuimbia, hakuna mwingine wanayemchezea na kumtukuza. Tunakutukuza Yesu mwangikwa msalabani, uliyekuja kututafuta sisi tusiofaa tufanyike kuwa wana wako. Njoo Baba, utubariki kwa nafasi hii. Tunakuhitaji, tunajibwaga miguuni pako. Tunahitaji rehema zako ziwe pamoja nasi. Ulibariki neno lako, kusudia kutuleta hapa ili tukusikie, uponye nafsi zetu zipate kuishi. Peke yetu hatuwezi bila msaada wako Roho Mtakatifu. Njoo Baba, tukaribie. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 5. Siwapeleki ile mistari tuliyopewa, lakini tutasoma 5 ule mstari wa 6 na wa 8. Mathayo 5:6 na ule wa 8. Sema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen. Mkae. Huyo mtu wa mashariki, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, leo tumemwona live. Asante mtumishi wa Mungu, umehubiri kupitia huo uimbaji wako. Kila mmoja, hata nyumbani kwetu mtoto nikafanya nini, wote wanakuta.